Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kutupa nafasi nyingine ya kufuata ratiba tunayopewa kanisani kule tunakoabudu ya kusoma maandiko wiki hadi wiki. Na pia kule wana ratiba yao ya kufunga. Mpendwa, jitahidi uwe na ratiba yako ya kufunga, kama utafuata ya kanisa au vipi, ila kila wiki usikose kufunga. Wao huwa wanafunga Jumanne na Jumatano. Haleluya. Nitashiriki haya maandiko nikisaidia kina mama wenzangu kusoma neno la Mungu. Kuna wapendwa wetu wako nchi mbalimbali, kuna wengine hawajapata neema ya kujua kusoma na kuandika, na pia kusaidia wale ambao ni wanaanza safari ya kusoma Biblia waweze kujua jinsi ambavyo unaweza ukachanganua maandiko. Lakini zaidi sana ninamuomba Roho Mtakatifu akufunulie neno la Mungu kwa kina na kwa upana sana, mno na mno na mno zaidi hata mimi ninayoelezea maandiko haya. Tuombe Roho Mtakatifu awe nasi tutakaposoma maandiko haya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante, umetupa nafasi nyingine tena ya kushiriki maneno ya uzima tunaposoma kitabu hiki cha Ezekieli. Bwana Yesu, kina mengi ambayo yamefichika, mengi ambayo itabidi Roho wa Mungu atufunulie, na mengi Roho wa Mungu itabidi atuhudumie, kwa maana ni kitabu cha kinabii. Tunaomba vifaa vinavyotumika kwa ajili ya somo hili, akili zetu, nafsi zetu, miili yetu, mioyo yetu iwe tayari kupokea sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Kitabu cha Ezekieli sura ya 2. Tasoma katika jina la Bwana. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Haleluya. Nitasema kitu hapa kabla ya kuingia mstari wa 4. Hivi anavyosema wana wa Israeli wameasi, tunaona mpaka leo kuna wana wa Israeli, taifa la Israeli wamebarikiwa. Wao wamebarikiwa, haijalishi nini kinaendelea, haijalishi wamefanya nini. Kila unapowaona duniani, wao ni watu ambao maisha yao ni tofauti na watu wengine. Kiukweli wamebarikiwa, ni taifa la Bwana. Ila kuna baadhi ambao bado hawaamini kuhusu Yesu, hawamtambui kama Yesu ni mwana wa Mungu. Alivyosema wakati ule huyu nabii Ezekieli, tunaona mpaka leo baba zao wamekosa juu yangu. Kwa sababu yani ile hali ya ubinadamu ya uasi bado inaendelea kwa wanadamu hata leo. Sio tu kwa wana wa Israeli, bali mataifa yote, dunia nzima. Kwa sababu ile asili ya dhambi, asili ya mwili kujaribu kutawala roho inakubuhu kwa watu wa Mungu. Mstari wa 4 unasema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Mstari wa 6, na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Tasema kitu hapo. Utaona mpaka siku ya leo sio rahisi, haikosi kukwaza, haikosi mikwaruzo mtu ukijaribu kushirikisha watu neno la Mungu. Watakupinga, watakudharau, utapata changamoto Lazima ya aina moja na nyingine. Uone hichi kitu sio cha ajabu, kilikuwepo hata enzi hizo. Lakini uchukue neno hapa. Mimi nimejifunza neno hapa kwamba tung'ang'ane, tusikate tamaa, tusiache, tusichoke. Usiogope nyuso za watu. Usiogope nyuso za watu wanakuambia wewe hivi, wewe vile. Kuna watu ambao wameingia, haleluya, wajibu wa kuna kitu kibaya sana, wapendwa. Wewe unavyoona Mungu anakufunulia kitu, usihusike kumzuia mtu kushirikisha watu neno la Mungu, kufundisha watu neno la Mungu, kumshuhudia Yesu, kufanya kazi ya Mungu, kutumika kanisani, kutumika mitaani, kufanya uinjilisti. Sana sana wewe waombee, shikamana nao unavyoweza kwa hali na mali. Usihesabike katika wale ambao walijaribu kumzuia mtu kufanya kile ambacho moyoni anasukumwa kwamba anaifanya kazi ya Bwana. Unadhania unawasaidia wasiingie mbinguni, lakini unasahau kwamba kila mtu atasimama kwa miguu yake mwenyewe. Wacha ahukumiwe mtu kwa kufanya kile ambacho Roho wa Mungu anamshuhudia moyoni akifanya. Hujui Roho wa Mungu amesema naye nini. Hujui kama ni Roho wa Mungu amesema naye au ye mwenyewe tu. Tuseme mtu kwa makosa aamue naenda kusaidia yatima. Roho wa Mungu hajamtuma, lakini naenda kujitoa. Leo nimejinyima katika maombi yangu haya, ninajitoa, ninaenda kusaidia yatima. Anaamua kwenda kusaidia yatima. Wewe uende kumwambia wewe unakosea. Unakosea hapo. Roho wa Mungu hajakwambia. Sio kiivo. Anasema anaenda kusaidia yatima, hata kama ni nyumba ya yatima ya tuseme labda ya watu ambao sio Wakristo. Au mtu anaamua mimi ninaenda kushirikisha watu neno la Mungu barabarani. Wale kina dada wa madanguro wale wanasimama barabarani wanajiuza. Ndivyo alivyosukumwa moyoni mwake. Usimkatishe tamaa. Hilo neno nimeona nilisema litamsaidia mtu. Na watu wengi wanaokatisha tamaa wengine katika kufanya kazi ya Mungu, wakijichunguza maisha yao wanajikuta wakijiuliza swali hivi, mimi mwenyewe ninamfanyia nini Yesu Kristo? Kuna kazi gani ninamfanyia Yesu Kristo? Watapata majibu wao wenyewe. Tuendelee mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Kitabu hiki cha Ezekieli nimekisoma kidogo na kusikiliza mpaka nadhani sura ya 33. Yaani kama kuna mtu anasahaulishwa akilini mwake au anadharau kitendo cha kusema kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema, Mungu tunayemtumikia wa Biblia, lakini Mungu ni mkali sana. Mungu akikasirika, ghadhabu yake. Ukitaka kuona Mungu akikasirika inakuwaje? Soma kitabu cha Ezekieli. Kitakusaidia kukuongezea hofu ya Mungu. Na kwa sababu bado tuna nafasi, ujumbe wetu mpaka sasa hivi uko kwenye dakika kama 10 hivi, nitasoma na sura ya 3. Nitasoma katika jina la Bwana. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako Hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali wa nyumba ya Israeli. Si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao, wangekusikiliza. Yaani hapa anazungumzia kwamba ametumwa kwa watu wa kwao. Kuna shida sana. Mimi ndugu zangu wanaonifahamu nikikua, wengi wao hawasikilizi channel yetu. Siwalaumu, ninaelewa vizuri kwa nini hawasikilizi channel yetu, kwa sababu wananifahamu. Wananifahamu safari yangu nilikotoka, wananifahamu wakati situmiki kabisa kwenye mambo ya Biblia. Tena wanafahamu enzi hizo ambazo nilikuwa gizani kabisa. Kama kwa waganga nilivyokuwa msichana, tulikusanyana na wasichana wenzangu kupelekana kwa waganga wa kienyeji. Ubaya wa dunia huu nimeufanya. Kuna ambao wanajua. Na wako wengine mpaka leo bado wanaongea vitu ambavyo mbele za Mungu ninawaombea tu wa Mungu awarehemu. Mungu tu awarehemu. Nawaombeaga kwa sababu sio kupenda kwao, sio kujua kwao, ila nawaombea wasijitengenezee hukumu, kwa sababu wanakataa, ni kama vile wanakataa, wanakanusha, wanadhihaki kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe, wewe endelea na Yesu, ile ufahamu kwamba unapoona ugumu, saa ile ukishuhudia watu wa kwenu, ndugu zako, jamaa, marafiki, wanao, neno la Mungu wanakuwa wagumu, uelewe haikuanza leo. Ni kawaida ya hulka, kawaida ya binadamu. Wewe ni kuwaombea, unachoweza washirikishe, unachopata neema washirikishe, usichoke, usiache, ili usije ukadaiwa nafsi zao. Na hapa alivyosema, bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekulisikia, yani watu ambao wageni, kina sisi hawa mataifa. Nilikuwa naongea na mpendwa wangu mmoja, akasema yani wana wa Israeli wengi wao wameikataa injili ya Yesu Kristo, lakini sisi mataifa tulikuwa tunaitwa kama makafiri kabisa, ndio tumeipokea na ndio tunaenda nayo na ndio inatusaidia. Unaweza kuimagine siku hizi za mwisho na uasi ulioendelea na uovu ulioendelea umetuzunguka. Sijui bila Yesu wengine tusingekuweko hapa. Na kuhakikishia kabisa wengine bila huyu Yesu Kristo wa Nazareti tusingekuwa hapa tunaongea na wewe siku ya leo. Tungekuwa tulishazikwa zamani sana. Lakini kwa wale ambao hawaelewi, tuendelee tu kuwaombea, tusiwakatie tamaa. Mstari wa 7, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yao, na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso vyao. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Haya, enenda uwafikirie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuwaambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Ndipo Roho akaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Nikasikia mshindo wa mabawa Ya vile viumbe hai walipogusana na mshindo wa yale magurudumu kando yao, mshindo wa radi kuu. Basi Roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Yaani hapa kwa Kiingereza utasikia wanasema, au watu wanaopitia, kuna watu mpaka siku hizi za leo wanashukiwa na nguvu ya Mungu kwa kiwango kikubwa. Anasema the hand of the Lord was heavy upon me. Neno hilo baba yetu wa kiroho anapendaga kusema neno hilo kwa sababu yeye aliitwa kwenye huduma. Kwa wale ambao hamwamini maono, baba yetu wa kiroho wa North Carolina aliitwa kwenye huduma kwa kuoneshwa maono ya kuwa ndani ya moto wa jehanamu. Alikuwaga ni mtu ambaye analewa, alikuwaga mtu hajaokoka, na alikuwa anaendesha rafu akiwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo akajaga akapata ajali. Alipopata ajali, Mungu alimruhusu aone yale maono. Asante Yesu kwa wale watu ambao wanaomba bila kuchoka, wanaombea watu wa Mungu bila kuchoka, wanaomba kwa imani. Ndivyo yeye ambavyo anamtumikia Mungu. Huwa anapenda kutumia msemo huu, anasema mpaka leo akiamshwa usiku aombee mtu. Anaweza akaamshwa usiku saa 8, saa 7, nenda mahali fulani kaombee mtu fulani. Akijifanya ajigeuze kitandani, anatoa masababu eti ataenda kesho kukikucha, anaanza kusikia ule moto, inabidi atoke saa ile. Mke wake huwa anaelewa tu, kwa sababu kuna wengine anaitwa kuwaombea, labda anapewa unabii wao, wamefika dakika zao za mwisho, au wamefika siku zao chache baada ya hapo wataondoka duniani. Ye huwa anatumwa hivyo. Kwa hiyo huwa hachelewi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, hii Septemba 5, yuko mkoa fulani Marekani jirani, kwenye huduma. Kwenye huduma. Kwenye huduma. Ni mtu anayetumika kwa kiwango hivyo. Katika watu wazima walioko kwenye huduma, mimi wachache ninawafahamu, wachache sio wengi. Sijaona watu wanaojitahidi kuwa katika uaminifu. Ndio hao tunafuata hii ratiba yao ya kusoma. Waaminifu na wanajitahidi kuishi kwa utakatifu, yeye na mke wake. Saa 11 asubuhi kwenye maombi, saa 1:30 usiku kwenye maombi, saa ya ibada kwa maombi. Ndicho maana ukiona nina share ibada zao, kanisa lina watu wachache, ujue hizi ni siku za mwisho. Corona ilifanya vitu. Na wapo wengi, kwa sababu kwenye ule mkutano wa wiki nzima tulioenda mwisho wa mwezi wa 7, walikuja wengi kutoka mikoa mbalimbali ambao wako chini ya huduma yao, walikuja. Kila mtu sawasawa na neema yake, kwa sababu unajua inabidi watu waombe likizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu neno la kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Hii ndio maana ya hilo neno. Mkono wa Bwana uko juu yangu, yani Mungu amenisukuma, japo sio kwa nguvu, mimi kufanya haya kurekodi haya masomo. Sio kwamba ninapoteza muda. Inawezekana kuna mtu mmoja tu atamsaidia. Na kwa ajili ya huyo mtu mmoja, mimi ninamuomba Roho Mtakatifu, namuomba Bwana Yesu Kristo irekodiwe, malaika wangu arekodi. Ametii ulichomwambia. Ametii anachotakiwa kufanya. Na ndicho ninachokifanya. Kwa sababu siku ya mwisho tuombeane tukastahili kuingia paradiso. Tuendelee. Mstari wa 15. Ndipo nikawafikia watu waliohamishwa huko Tel Abibu, waliokuwa wakikaa karibu na mto Kebari. Nikafika huko walikokuwa wakikaa, nikaketi huko miongoni mwao muda wa siku 7, katika hali ya ushangao mwingi. Yaani, kwa sababu kumbuka, mkono wa Bwana, nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake kwa kiasi kikubwa. Alikuwa kama amepigwa bumbuazi. Siku 7. Mstari wa 16, hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili Litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ngoja nitasema kitu kabla ya kuendelea mstari wa 18. Huu mlinzi wa nyumba ya Israeli, kila Mkristo ni mlinzi wa ukoo wao, wa nyumba yao, familia yao, ndugu zao. Ni mlinzi wa mji anaoishi, mtaa anaoishi, nchi anaoishi, nchi alikotoka kama yuko nchi ya kigeni. Ni mlinzi wa nchi ya pale anapoishi na nchi alikotoka. Mlinzi wa jinsi gani? Wa maombi. Maombi, toba, uasi unafanyika. Baadhi ya viongozi wetu wa manchi mbalimbali wanatumia nguvu za giza kuongoza nchi. Wanapata ushauri kutoka kwa watu ambao wako gizani, yani waganga wa kienyeji, wapiga ramli hao, vitu kama hivyo. Inabidi kuomba toba kwa ajili ya nchi. Inabidi kuomba utakaso kwa ajili ya nchi. Kuna washirikina katika manchi tunayoishi na nchi tulikotoka. Kuna washirikina katika familia tulizopo. Wewe omba toba na utakaso. Alafu ombea wale wanaotakiwa kufunguliwa waokolewe, watafunguliwa, wataokolewa. Watafunguliwa lini? Kwa jinsi gani? Wewe usiwe na pressure. Huwezi kumwamrisha Mungu afanye unavyotaka kwa haraka unavyotaka. Kuna wagonjwa wanaotakiwa waponywe, kuna ambao wanateswa na adui shetani kwenye fahamu zao, wanaishi kama vile vichaa hivi, kama wewe omba, muamini Mungu, mlinzi wa nyumba ya Israeli. Mstari wa 18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika mtakufa. Wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hapa ndipo nitarudia kusema, ninachofanya mimi sasa hivi, unachokiona nakifanya, ni mojawapo ya njia ya kumsaidia mtu aache njia yake mbaya, ampendeze Yesu Kristo, ili damu yake mwisho wa siku nisije kudaiwa. Yoyote mwenye uwezo wa kunisikiliza, ninawasihi tufunge, tuombe, tusome neno. Sio kwamba mimi ni mkamilifu sana katika hayo. Mimi pia nina vita katika hayo. Ninapambana na mwili wangu kila siku. Ninapambana na ratiba yangu kila siku inizuie kufanya hayo mambo ya kumpendeza Mungu. Lakini ninajaribu kumsaidia mtu atoke katika mabaya aje katika mema. Kina mama tuvae utakatifu. Tuombe tumefunika vichwa. Ni vyema ukiwa na neema kufunika kichwa muda wote. Vaa nguo ambazo miguu yako imefunikwa. Unatunza utakatifu. Usivae suruali. Usivae hata skin tight ndani. Hiyo ni njia ya kumtoa mtu katika uovu. Ili damu mwisho wa siku, damu yake tusidaiwe. Na vile wewe huyo huyo una watu katika maisha yao wamekuzunguka, maisha yako wamekuzunguka. Omba Mungu neema, sanya nguvu ya kiroho. Baadhi yao inabidi usanye nguvu kwa maombi na kufunga, ndipo kaongee nao. Uwaombee huku umefunga na umeomba ili wafunguliwe. Unaopata nafasi ya kuwashirikisha neno la Mungu, washirikishe neno la Mungu ili watoke pale waliko pabaya, usije ukadaiwa damu yao siku ya mwisho. Mstari 19. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Anamaanisha ukimwonya mtu. Nirudi kwenye mfano ule nilikuwa natoa hapa, ninaposema mtu akadharau, huyu mama Simzi amezidi, wengine wanaita mama Brian, wengine wanaita majina ya utoto wanaonifahamu. Nimekwambia ni changamoto kwa ndugu zangu wengi kusikiliza neno la Mungu ninapolitoa, kwa sababu wengi pia wameona kuna vitu wanategemea nivifanye wanavyodhania wao. Mimi Roho wa Mungu amenifunga, siruhusiwi kufanya vitu kadri wao wanavyodhania. Kwa hiyo hawanielewi, wanasema anaringa, anajiinua, hivi na hivi, hivi na hivi, hivyo. Lakini ninachofanya sasa hivi, mtu akaamua kudharau, ninayosema haya, mtu akaamua kudharau, sitadaiwa nafsi yake mwisho wa siku, Lakini ye mwenyewe atadaiwa nafsi yake, kwa sababu miili yetu na roho zetu sio za kwetu, ni za Bwana. Tunachofanya katika miili hii ni kwa ajili ya Bwana. Tutakuja kudai iwa siku ya mwisho, chema au kibaya. Ndio maana tunaambiwa yule atakayeharibu hekalu la Roho Mtakatifu, huyo Mungu atamharibu. Ndio maana yake hapa. Na vivyo hivyo wewe, wale unaowashuhudia wanakusukuma sukuma, wanakudharau, wewe waache. Waache, waombee tu. Usiwahukumu, usije ukadaiwa kwa dhambi ya kuhukumu. Usiwahukumu. Haleluya. Inasema tena mtu, nadhani ninarudia hapa mstari wa 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mwenye haki, ninavyoelewa mimi, inawezekana ni ufinyo wangu tu wa mawazo, ni aliyeokoka. Mwenye haki ni aliyeokoka, anayefuata neno la Mungu. Yaani cha kusikitisha hapa ni kwamba akifanya uovu na hakutubu, alafu sisi wenye nafasi ya kuwaonya watu waache uovu wao, tunaogopa kuwaonya na wakafa katika hali hile. Hapa neno la Mungu linasema damu yake itadaiwa mkononi mwetu. Mstari wa 21, bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Hapa ataishi na hapo juu atakufa. Ni kifo cha milele cha moto wa jehanamu. Ataishi ina maana ni kuishi milele, kwa sababu duniani hapa katika mwili huu una kikomo, unaishi alafu unaondoka duniani, lakini nafsi haifagi. Yaani nafsi haipotei, niseme haipotei, kuna mahali inaenda, kwa sababu nafsi, kumbuka, tulipumuliwa pumzi ya uhai na Mungu. Kwa hiyo ile haiwezi kutokomea, itakuwa mahali tu muda wote. Kwa hiyo mwanadamu anavyoishi leo anachagua aishi vipi, kwa mema au kwa mabaya. Mstari wa 22, na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwandani, nami nitasema nawe huko. Basi nikaondoka nikaenda uwandani, na tazama, utukufu wa Bwana ulisimama huko, kama utukufu ule niliouona karibu na mto Kebari, nami nikaanguka kifudifudi. Ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu. Akasema nami akaniambia, enenda ukajifungie nyumbani mwako. Lakini wewe mwanadamu, tazama, watakutia pingu, nao watakufunga kwazo, wala hutakwenda nje kati yao. Nami nitaufanya ulimi wako ugandamane na kaakaa lako, hata utakuwa bubu, wala hutakuwa mwonyaji kwao. Na samani, kwa kuwa wao ni nyumba yenye uasi. Lakini hapo nitakaposema nawe, nitakufumbua kinywa chako, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi. Yeye asikiaye na asikie, naye akataaye na akatae, maana wao ni nyumba yenye uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo machache ambayo ninajifunza katika kitabu hiki cha Ezekieli sura ya 2 na ya 3. Yatumie kufundisha wanao, yatumie kushirikisha wengine, yatumie unaposoma neno la Mungu. Na ninamuomba Roho Mtakatifu akufunulie wewe zaidi na zaidi na zaidi kwa kadri ambavyo unashirikisha watu neno hili na unavyosoma wewe mwenyewe kwa ajili yako binafsi, akufunulie zaidi katika safari yako hii hapa duniani ya kustahili kuingia paradiso, ya kupambana na dhambi, kutiisha mwili, kuepuka dhambi kwa unyenyekevu. Bwana Yesu akupiganie na akuonekanie kwa viwango tofauti. Ubarikiwe sana. Tafadhali mshirikishe mwingine Ujumbe huu, na pia ukihitaji masomo mbalimbali, kama hujajazwa na Roho Mtakatifu na hujawahi kuingia kwa kina kuhusu mafundisho ya Roho Mtakatifu, ingia kwenye linki hiyo ya kundi la mapokezi la WhatsApp, tutakupatia masomo, tutakutumia inbox. Kama hujabatizwa kwa maji mengi sawasawa na maandiko yanavyosema, tutakutumia masomo ya unahusiano na hilo, ubatizwe. Hujakamilisha wokovu kama hujajazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa maji mengi. Kubatizwa kwa maji mengi ni kitu ambacho ni rahisi kutimiza, kwa sababu ni wewe tu kuingia gharama ya kuenda kutafuta mtumishi wa Mungu aliye sahihi ambaye ataweza kukubatiza. Kama humjui na uko Tanzania au uko Marekani, tunaweza kukuelekeza uende wapi. Na Tanzania tutakuelekeza uende wapi. Ukumbuke kwamba wapo walioingia gharama ya kusafiri kwenda mkoa fulani kutoka pale walipo ambapo hawajui mchungaji wa jinsi hiyo, wakabatizwa kwa njia sahihi. Na wachungaji tunao wakutuma ni waaminifu, wana hofu ya Mungu, wanataka waende mbinguni. Mtu ataacha kazi zake, atakupeleka akubatize, anaendelea na shughuli zake Mungu alizompatia. Kwa hiyo ubarikiwe, usiache kuwaombea watumishi wa Mungu, usiache kutuombea, kwa maana na sisi pia tunakuombea kila siku. Mimi huwa nawaombea wasikilizaji na wale waliomo wasikilizaji wa jumbe zetu za Jesus Reigns Restoration Ministry na waliomo kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry, na huwa nakumbuka pia makundi mengine niliomo. Ndicho Mungu alichonielekeza. Kwa hiyo tusiache kuombeana, kwa sababu katika hii safari kuna mambo mengi tunapitia, tunakutana nayo, na Bwana Yesu tunaamini atatushindia yote. Ubarikiwe na uwe na muda mwema. Amina.